Imani isiyokuwa na matendo Imekufa.
is dead. What does it mean?
Hii ina maana gani?
It means that through your obedience, faith rise up.
Ina maana kwamba kupitia utii wako Imani inainuka.
So I say life of faith
hivyo sema maisha ya imani
is the life of obedience.
Ni maisha ya utii.
For example, here I was calling you.
Kama hapa nilikuwa nawaita, Njoo.
Come. The people with faith, they obeyed quickly.
watu wenye imani Walikubali haraka, Walikuja haraka, wanakimbia.
They came running. The people who wait faith,
Watu ambao
they work by faith
wanatembea kwa imani
without obedience.
Bila utii,
They start questioning their mind first.
Walianza kuwa na maswali katika akili zao.
God loves the people who obey.
Mungu anapenda watu wanaotii.
The way you obey without seeing
Namna unavyotii bila kuona
is how faith takes over.
Ndivyo imani inachukua nafasi yake.
So now we are going to work that way.
Sasa tunakwenda kutembea katika njia Kama Efatha, Kama Efatha.
As Efatha. As Efatha. That is why the Efatha means be open.
Na ndio maana Efatha maana yake funguka, Funguka macho yako,
Open your eyes. See the power of obedience.
Ona nguvu ya utii.